Mwalimu, sina kusalimia.
Ni salamu gani hiyo unaonisalimia? Alafu sisi wa Tanzania kuna usalimiaji wetu tunasalimiana. Yaani unanisalimia kabisa eti maepe, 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 maepo. Nyie watoto sasa hivi nyie mkoje?
Mwalimu bado mtoto eh?
Mimi mtoto? Kabisa unanitamia mtoto? Subira Jumatatu wewe. Nitakuja nikukomesha hiyo mibakola yake.
Wa vipi?
Nakwambia hivi, tabia unayokwenda nayo mwachane nayo. Si umeelewa?
Mbona sikuelewi brother? Unamaanisha nini brother?
Kwa hiyo michezo mnaicheza yote unajifanya ujielewe.
Michezo gani brother? Mbona mimi sikuelewi?
Na ninakwambia wewe, nakwambia na shirika wenzio. Na mtacheza kimtaingia kwenye mkono mbaya. Kibaini mimi nitakuonesheni.
Brother, ukubwa jalala. Alafu maneno yako jiangalie brother. Maneno hayo yatakuponza.
Tabia unayokwenda nayo ukutana na mimi nitakuonesha.
Huyu anaingia.
Katika siku ambayo nina furaha ndo leo.
Furaha gani?
Kuna boya nimejipendekeza. Sasa hivi nimemchukua nimemweka ndani, nasubiri usiku nimpeleke kwa mkuu.
Hongera yako. Hata na mimi ninaye naweza nikampeleka kwa mkuu au nikamweka.
Sasa usimpeleke kwa mkuu kwa sababu gani?
Mimi mwenyewe natamani kuwa mkuu, alafu nimpeleke tena mkuu, hiyo inakuwaje?
Kwa sasa hivi sikushauri, lakini endapo utakuwa mkuu, mimi nitakuwa mfanyakazi wako.
Unapaswa kuniombea dua.
Maepe. Mwanangu, makimbilia wapi? Mbona unawaiwai?
Nilikuwa nakuja kwako.
Ah, leta habari sasa.
Sio habari tu. Chujio anaingia kwenye anga zetu.
Naingiaje kianga zetu labda kivipi labda?
Yale mambo yetu yote tunayoyafanya yeye anajua. Hata hivi nikakutana naye kule kanichimbia mikwala. Anasema tukirudia atatuonyesha. Sijui anajiamini nini.
Au kwa vile amekufuata kwa vile wewe mtoto. Yeye ni kama sisi na hiyo mikwala yake. Akija hapa tunamfinyanga finyange. Kula kama i. Mwambie aje.
Sawa.
Maepe, maepe, maepe.
Maepe.
Oa.
Maepele.
Maepe.
Wewe salamu gani?
Mbona siwaelewi? Mnashangaa nini?
Sisi tunashangaa kwa sababu tunachokiona ndio tunachokishangaa sisi. Hiyo maepe kwani inamaanisha nini? Alafu hiyo salamu sisi kwetu ngeni. Kwanza ule nani yako unamjua au?
Maana uko unaongea sisi kwetu maneno si mageni, lazima tuwafanyaje? Tuwashutumu ule unamhitaji ule mtu unaongea naye hapo.
Unaona tuelewi, kama unajuana naye yule dada. Unaona dada anapita mbali kule alafu unakuja kusalimiana sijui maepe maepe hatuelewi, ndio maana nakuuliza.
Alafu anavyoonekana wanajuana.
Hakosi kujuana anavyo.
Huyu mwanga kama mamasaji huyu mwanga huyu. Wewe uone sura yenyewe ngumu huyo. Yule guji.
Sasa yenyewe cha kufanya tusikae hapa tunazungumza maneno ambayo watu tuwahi mechi.
Wewe ndio unatuchelewesha muda wote, tondokeni bwana.
Anti Nuru, kwani huyo mwanao amezaliwa kipindi gani?
Mwaka toka.
Alikwambia mwanangu mimi amezaliwa kipindi gani, ni nani? Na kwa nini umeniuliza hivi?
Kwa sababu mimi nimezaliwa kipindi cha mavuno. Natamani awe rafiki yangu.
Swala la kutaka awe rafiki yako, wewe fika, unaweza ukaja nyumbani na akawa rafiki yako pia. Sawa katoto?
Sawa Anti Nuru, kwa heri.
Mahepe! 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 Weusi! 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 Nimeshaiona kazi yako. Kazi ni nzuri, nimeipenda.
Mkuu, mimi ndo sindano, siwezi nikashindwa na kitu.
Yaani mimi ndo napenda vijana sasa hodari kama hivi, wafanya kazi, yaani kazi itasonga mbele. Hata kazi yetu hii ya MAHEPE itasonga mbele tukipata vijana kama hawa. Sindano
Ndiyo mkuu.
Sasa kazi ya MAHEPE karibu itatimia. Tufanye kazi kwa nguvu, tusherehekee kwa pamoja.
Sawa sawa mkuu.
MAHEPE! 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 MAHEPE!
MAHEPE!
Kuna cha MAHEPE hapa.
Jambo.
Acha tu. Pange ndugu yangu.
Sasa kupanga nini mwanangu wakati jana umezingua?
Nimezingua nini ndugu yangu?
Unajua wewe mwenyewe unajua fika kabisa jana umezingua kwa sababu ile mida yetu ya kuonana pale sehemu ili tupange ile mazingira yetu, si unajua nimekusubiria sana, nimepiga mbu sana, afu hujakuja. Ndio maana nikawa na wasiwasi jana, ili ndio maana nakuuliza hapo vipi? Ilikuwaje?
Mwanangu, yani kilichonikuta, yani kifaa hata kukuhadisia mwanangu. Lakini ushakuwa mwanangu, inabidi tu nikuhadisie.
Kimekukuta nini tena?
Wewe acha tu ndugu yangu. Sijui nianzie wapi, sijui kusimulia.
Ah, wewe niambie.
Sawa mwanangu, wewe umesema umeputa mbu usiku. Lakini mwanangu mimi jana mchana, tapita zangu mwanangu, nilikuta kuna binti fulani hivi. Nikamtongoza, nikafanya mazingira nini, kanikubalia. Unakuta pita pita sasa nikawa na kunja kona tu hivi, namkuta yule mwanamke ananiita. Nikageuka, huyu mwanamke gani ananiita? Unakuta? Basi nilipomkuta manake nilipomwacha anaondoka kwake kisimani, yani anatoka kisimani pale anaondoka kwake. Afu napoenda mimi namkuta yuko mbele katika mti.
Nikashangaa nikakimbia. Basi kukimbia napo kutokea mbele huku, napokimbilia huku, nikaja kumkuta tena, akanichukua mwanangu kimazingara. Yaani hata usiku mwanake yani kaja kanichukua ni yani nimeenda huko kwa wachawi huko mwanangu amenichukua. Sielewi hapa kwenye hata kutoka hapa mwanangu unapokuja kunikuta mwanao. Yaani kimazingira tu Mwenyezi Mungu kapanga. Lakini usingenikuta mwanangu hapa.
Kadu.
Yaani mwanangu shaliwa nyama sasa hivi. Walikuwa wanapambania tupaja nini wana vile vikloda ni vyote manake vya acha.
Oh, inamaanisha manake ulichukuliwa mazingira.
Yaani uhakika mwanangu kimazingira.
Na vipi kuhusu kutoka umetokaje?
Mwanangu mimi najua basi hizo kudua za Mwenyezi Mungu. Nimetokea tu kama zali Mwenyezi Mungu kapanga, mimi nimechomoka mpaka sasa hivi sielewi nimetoka itokaje na sielewi mwanangu nimetua hapo tu hapo najishtukia tu nimetua njiani. Sielewi kabisa mwanangu.
Au mwanangu umeoverdose? Umepiga vile vitu nini?
Hamna mwanangu, sijapagawa wala nini. Huwezi amini mwanangu, nimefika kule nakuta nasalimiana kabisa. Maepe, maepele, maepe. Mwanangu, moto kwa biduka biduka mwanangu. Sielewi.
Ai.
Nakusikia kama na yani mwanangu kama furaha kama amani kabisa mwanangu ilichonitokea. Lakini mwanangu acha tu.
Da! Unajua kwa nini nacheka sana?
Sielewi, naona mwanangu ananicheka kwa dharau kabisa.
Yaani wewe unaishi sana kitoto.
Kivipi yani?
Yaani wakati sio kuishi ishi tu hivi kitoto.
Unamaanisha nini labda?
Namaanisha nini? Yaani namaanisha manake jinga. Yaani mimi hapo naniona ana jinga hote ananichezea mimi. Sijui unasema sijui maepe maepele maepe au viepe. Au nafanya mimi kwangu nikiwa yaani ukija kwangu nafanya viepe na watafuna maji.
Yaani mwanangu unachukulia hizi hizi kabisa, unachukulia poa. Ikikutokea utakuja kunisimulia mwanangu. Wale jamaa. Yaani mwanangu nakwambia mimi nimetoka yani kwa kudura za Mwenyezi Mungu tu wewe uamini, afu mwanangu unacheka cheka kidharau kabisa yani.
Mimi ndo ndugu Kajani, toto la msana, sinaga masiala na sivuti bangi wala na sigara, ila ukizingua naachana. Ukija kunchupa utarudi na ndao, ukija kibosi utarudi fukara. Nakwambiaje? Mimi ndo mtoto wa msala, nimeaga kwetu. Kwetu kule unyama unyamwezi. Yaani kule msala hakunaga masiala kabisa. Yaani ukimuona mtoto hivi tumuogope. Ndo mimi. Sasa wewe mwanangu unaishi vipi wewe?
Mwanangu nachukulia kawaida, nachukulia poa kabisa. Subiri akukute mwanangu. Unanikuta mimi sijaaga lakini mwanangu mimi mtoto wa matumbi kabisa halisi. Yaani kimatumbi kimelala hapa.
Mimi nashukuru rafiki yangu kuwa mpaka sasa hivi bado upo hai. Ka vipi? Twenzetu.
Baridi leo anapenda dharau sana.
Sio dharau.
Mimi
Ndiyo, ni wewe. Kwani hapa nina nani? Hivi wewe unajifanya mwamba sana eh? Unaingilia mambo ya watu ambayo huyajui. Mambo ya kwako yamekushinda. Kazi kuingilia mambo yetu sisi. Sasa nakupa onyo. Achana na habari zetu. Najua unanisikia. Mimi ndiye Bikitingu.
wewe unayatisha, umeelewa? Huu ni moto mzuri. Umeelewa? Kwa jina langu naitwa Chujio. Hamwezi kunifanya lolote unavyofikiria wewe. Sasa basi, onyo na wewe nakugaia tena. Cheni. Utaangamia. Amfanye habari nzuri, nafata mambo ya ovyo ovyo. Angalieni. Na kugeeni onyo. Ila
Sikiliza sasa. Nakupa onyo la mwisho. Unajiita chujio. Najua chujio inachuja tu nini? Chai. Sio chujio la kunichuja mimi. Unasikia? Mimi wengi wananiogopa. Na habari ya kuwa unaileta leta. Unanijua mimi, nitakukausha. Tena ujiogope. Nisemee dunia hii yote au kijiji hiki au wilaya hii na mkoa huu wote wananiogopa. Wewe tu, wewe ni chembe. Nitakuvunjia. Achana na mimi na uachane kabisa kunifuatilia.
Familia yako, nakwambia tena, familia yako utaiacha hivyo hivyo familia. Sijui kama umenielewa.
Chezea chezea maji. Utayanawa, kisha utayaoga. Ila usichezee moto huu, utakuunguza.